Wakapiga magari ya watoto masasi, bisi yenye ilikuwa mbele wakaipiga masasi. Sasa shi bengine wakatutia munyumba moya. Ile nyumba ndio wakaanza tuambia sasa watatupiga mo grenade. Mzalendo mmoja akafungula grenade, sasa anataka tu.
Umusirikare twari turi kumwe arandeba arambwira ngo niwongera kurira ndakurasa.
Mwanajeshi ambaye tulikuwa pamoja naye akanitazama akanielezea, ukilia mara tena nitakupiga risasi.
Ambwira ko ababo bariko baturinda babarashe hapfuye bane.
Akanielezea kwamba wale ambao walikuwa wanawachunga wamekufa wanne.
Ati rero twebwe ntitwaturira ariko wewe amaso uzuyakuye hehe?
Sisi hatulie, lakini
Mamangu alikuwa mwanamke mzuri sana. Na ndeza omba Mungu kama anaweza nisikie hiyo ombi yangu, anipatie mwanamke sawa mamangu.
Elle était ma meilleure amie. Na sasa tulikuwa tembea barabara, walikuwa semaka ni mkubwa na muloko. Babangu, j'étais son enfant chéri, sa fille chérie. Batu yote wanavijua. Hangesema neno mbili wala tatu aseme jina Aneza.
Nikaharakisha mbio, nikaona mapele zinakuwa mingi, nikafika kunyumba. Ndio nikakutana mloko wangu yeye Neza iko kule ule kwa etage, iko aniangalia. Nafika kunyumba watu iko mingi. Ba, nikaishiwa. Nikakuwa paralysé, nikashinda pande escalier.
Ndibuka dusubiye inyuma badusubije i Burundi.
Nakumbuka wakati wameturudisha huko Burundi.
Nagize amaso zandarira kubera ko tudashinguye.
Nimesikia machozi nikalia kwa sababu wamenirejesha bila kufanya mazishi.
Umusirikare twari turi kumwe arandeba arambwira ngo niwongera kurira ndakurasa.
Bujumbura katufunga. Bujumbura kutufunga de 13h mpaka 22h, tukabakia pale, tukasikia roho zetu hatukuwa tena na emotion, tulikuwa tushaka tushakufa, hakuna vingine ya kufanya.
Kushukuru Mungu ni ya kwanza, ni kushukuru kwanza Mungu kwenye tulipitiamo wakati tulienda zika wazazi yetu. C'est vrai haikuwa facile mais tuliji adapter comme il faut. Tulitoka hapa bien, tukafika mpaka Bujumbura mzuri tu. Problème ikakuwa tukuta Mauvira, mais Mungu alisaidia. Yenye ndasema juu ya wazazi yangu ni vya mingi sana, na sasa nikianza kusema sasa hii siwezi vimaliza. Mais mimi nashukuru Mungu tu juu wanaenda na niko na ma 25 ans. Mimi nashukuru Mungu sana. Na ingine, mie mnakuwa joueur avant mama aende, papa alinitaka kaniambia rudia kunyumba uende bakia na watoto. Nikajikaza tu nikarudia, na situation yenye nilikuwa nishakuwa amo ilikuwa bien, mais nikarudia juu ya baloko wangu. Akaniambia nibakie nabo, na ndio kisi tu tulikuwa naishi tu vile. Mama alikuwa toka hapa anaenda anatuacha shi peke, na tunaishi bien, na yene ndaba promettre tu, nda promettre bazazi yangu tutaendelea tu kuishi tu vile gisi alituachaka. Na ingine richesse ya kwanza yenye bazazi yetu balitupatiaka ni kusavoir vivre na watu. Pale Kavumu kwenye tulikuwaka hakukuwa kata ndugu yetu mmoja wa Munyamulenge, hakuna.
Tulikuwa na bamushi pale benzetu, tulisomea pale, tulikomalea pale, na mina bashukuru sana bavie Posho, bavie Mike na Mambe, mina bashukuru vile na bapasteur, mina bashukuru vile. Tutaendelea tukuwa pamoja. Mimi sina vya kusema hata vya mingi, ndio vile.
Bon, mie njo Rusimbi Ngabonziza Bienvenue. Ya kwanza ya kusema ni kushukuru kwanza Mungu. Juu vraiment c'est pas facile. Ni bien nguvu kubipokea. Mimi nilikuwa kwa hospital na mwenzetu Patrick, mtoto wa Papa Posho. Alors nilikuwa na mchunga, yeye alikuwa mgonjwa. Ile fe nilikuwa pale, ndio nikasikia mapele bakanita, ndio vile kuko shida kunyumba. Mimi sikujua shida gani, nikawazi kosa ba M23 walifika kunyumba, ndio biko na fama control. Nikaona bandugu wa Kigali, wa wapi na wa Bulaya wote wakanita, bien vous wapi? Nikaharakisha mbio, nikaona mapele zinakuwa mingi, nikafika kunyumba. Ndio nikakutana mloko wangu yeye Neza iko kule ule kwa etage, iko aniangalia. Nafika kunyumba watu iko mingi. Ba, nikaishiwa, nikakuwa paralysé, nikashinda pande escalier, nikasema oh, maana ni kweli tukaishiwa. Na kitu moya ni kushukuru Mungu kwanza, kisa alitupatia tena nguvu. Hatukuwa na tena kama tungefika mahali hapa. Tulikuwa na waza iko sana shi tutapitilia tu vile binaishia pale. Haikuwa tellement facile na ni vya nguvu. Haiko kushipeke tu nayo anakubengi hapa kwa marafiki zake, kwa kanisa, kwa wandugu. Vraiment ni vya nguvu. Gisi mkubango alisema tulitoka hapa tukafika Bujumbura, kufika Uvira tulikuwa na gari tatu, moja ilikuwa ya watoto tulikuwamo. Sasa mimi nikasema ile gari ya watoto pale niingiamo, nikasema batoto waende basibjigane vya kubana na mugari. Watoto wakaenda mbele, kufika kule mbele ndio wakaanza masasi, wakapiga magari ya watoto masasi, bisi yenye ilikuwa mbele wakaipiga masasi. Sasa shi bengine wakatutia mnyumba moja, ile nyumba ndio wakaanza tuambia sasa watatupiga mo grenade. Mzalendo mmoja akafungula grenade, sasa anataka tu. Mwingine anakia anamwambia no, tulia. Gisi vilikuwa Mungu akasaidia watoto wakafika. She wengine hakuna mwingine mwalifika Uvira. She wengine tukakuwa obligé tufanye nini? Turudie Bujumbura. Ile mwa ile kurudia Bujumbura balikuwa walikuwa watufuatisha masasi. Juu kwa mwa ile bisha ya kwanza ilikuwa mo watu balikuwa walikuwa wanaipiga mo masasi, mais kwa neema Mungu hakuna mwa risasi likamata. Mais pale kulikufa wazalendo na kulikufa wa FARDC, ndio kulikuwa soda mwa alikuwa na alitafuta beba mtoto yeye Pacifique. Kisha kulikuwa Kone Pascal. Sasa ule soda alikuwa mbele, alimedia iko mbele vile, bakampiga risasi ya mshingo akakufia pale. Ndio wa FARDC waliona vile, ndio akapiga masasi. Na ndio tukarudia kufika Bujumbura. Bujumbura akatufunga. Bujumbura kutufunga de 13h mpaka 22h, tukabakia pale, tukasikia roho zetu hatukuwa tena na emotion, tulikuwa tushaka tushakufa, hakuna vingine ya kufanya. Sasa tulipita mavile, tukasema, tukauliza Mungu, est-ce que vraiment ndio uliona tupitia hivi? Ingekuwa ni zambi yenye tulifanya, ifale unakuwa unatuambia mlifanya hivi, mfanye hivi. Mais vu que Dieu est souverain, hawezi muuliza pourquoi il a fait ça. Hatuwezi muuliza. Yeye ndiye alikamata decision na sisi tutaendelea tunamshukuru.
Na ingine nilitafuta sema njoo ya babangu. Papa alikuwa mtu un homme honnête et humble. Alikuwa mtu alikuwa anapenda watoto sana. Mie siku nilikomalia sana mwa internat. Na kule kwa internat papa alikuwa fa kila kitu nisikose kitu. Na ile masomo nilikuwa alipa $1200 par an. Donc papa alikuwa anapenda tusome. Njoo kumheshimisha nayo yake shi wote hapa tutasoma, tutaendelea masomo, tutafanya projet na jina yake hakuna siku tena itafutikanaka kwa hii Bukavu. Na ingine nitasema njoo mamangu. Mamangu alikuwa mwanamke mzuri sana. Na ndezaomba Mungu kama anaweza nisikie hiyo ombi yangu, anipatie mwanamke sana mamangu. Mamangu ava aende alikuyaka musalon akaniambia bienvenue, ni ataenda mais iko sa Mungu anakataa. Akwa najua ba mimi naomba tu. Kanionyesha papier, nawaza kama mama Miriam yuko hapa na Sengo na wengine, akanionyesha papier wanaandika. Kaniambia bienvenue, iko sa Mungu anakataa nisiende. Nikamuuliza mama, wewe unaona eh? Akaniambia mimi napenda nione bwanangu. Nikamwambia kama ndio vile unapenda uone bwanako, haina shida. Mama akaniambia sawa. Après pale mimi nikaenda kwa makazi wangu kidogo nafanyaka. Nikaenda kule ikafika 18h. Niko narudia, mama yeye iko nenda atwale bateau niveau ya port. Sasa tafuta kamata bateau, bateau ikamwacha. Tukakutana tena kwa nyumba, akaniambia bien iko sa Mungu apenzi niende. Nikamwambia kama unaona ke Mungu apenzi uende, wewe unabakia. Yeye akaniambia kitu moja, Bienve siwezi baki hapa na sione bwanangu. Nikasentir ke ni mama mwanapenda kwa bwanake. Ni mama mwenye alikuwa tayari kwenda kama ni pori, ni akutanane kule na bwanake aishi naye. Ndio mama akatwala njia akaenda. Avant mama, avant tusikie majali yote, ilikuwa 8h ya ile siku mama alituitaka, hatukuyua kama tungekamata avion. Tuliongea na ile 8h, anatuambia nenda na njia ya gari, memvuli iko mingi, mie ndaenda na gari pa Kisangani. Après ndio tukakuwa shangala kusikia ke balienda mu avion. Hatukuwa na yua. Mais mimi naona sagisi ilikuwa mapenzi ya Mungu bikwe vile na nikumshukuru tu. Mais une chose ndeza waomba, ndeza penda, si c'était à refaire, ningependa nirudie tu mwa hii famille. Hakuna ingine famille ningesema c'est non, ningependa nikuwe mfamia fulani. Famille, seule famille, si c'était à refaire, ningependa nikuwe mtoto wa Patrick na nikuwe mtoto wa Mauro. Hakuna ingine famille niko nayo yenye haiko ile. Na ingine nilikuwa sema nashukuru famille Gasegege yote, nashukuru washanga yuko Burundi, nashukuru wote walitusoutenir. Haiko facile, mais tuko hapa tutaishi na tutaendelea naishi na tutaendelea na pendana na walokwangu hapa, na yuwa akoya kitatushinda. Pamoja na nyie, gisi muko hapa nyie wote mko famille, hakuna ingine famille tuko nayo yenye. Hakuna ingine famille yenye haiko hii. Na ingine nashukuru ba Papa Posho na warafiki yake yuko pale, tunawashukuru sana na tunawapenda sana. Tunashukuru ba pastor, tunashukuru ba mama pale na warafiki na wandugu, tunaenda washukuru tena. Muendelee na tupenda. Tunashuta wapenda sana. Que l'âme de mes parents repose en paix.
Merci beaucoup kwa kuona nyi bote mko présent hapa. Mbele sa tulikuwa Kavumu, nilikuwa jiulizaka hivi kitupata tuko Kavumu tutalilia banani. Bien sûr que tulikuwa na barafiki na bajirani, mais vous comptez aussi pour nous. Mais hakuna siku niliwaza mu raisonnement yangu que je peux perdre des parents dans une même journée. Siku bilifikaka ilikuwa samedi. J'étais seule à la maison avec les enfants. Tulimaliza fula tukashuka kunyumba. J'étais pas connectée. Kufika ilikuwa sa vile ma 12h 13h, nikaona watu wa mingi wanafika kunyumba. Kwa kweli sikuviwazaka hata. Mais kuona watu besiaonaka wanafika kunyumba, nikashituka, nikasema peut-être que ni réunion ya basegege junjo balifika ba kwanza. Après nikaona oncle, sikumbuke jina yake, nikama anko ugeze hano gute, mbona uyafika hapa? Njo akaniambia ngo ndahari. Njo akaanza niuliza mahabari, mwavuganye na papa na mama ryari? Na baliniambia kwanza ke banakufa. Nikamwambia banakufa par quel moyen? Wakaniambia c'est crash d'avion. Nikamwambia jana niliongea na papa, sikubitikaka. Nikamwambia jana niliongea na papa vendredi, banafika Lubutu, balikuwa munjia ya gari. Mais ça mnaniambia crash d'avion, c'est difficile à comprendre. Njo nikamwambia ariko twavuganye vendredi ninjo barambwira ngo tukipata moyen ya avion, c'est sûr que hatutaiacha. Juu balikuwa bashachoka sana, njia ilikuwa ya mubaya na matope, mvula ilinyeshaka. Le samedi matin tuliongeaka, bakaanza sika watoto biko bien, nikamwambia biko bien, hakuna shida. Mama tukipata avion tunezienda, na kama tupate avion tutaendelesha na njia ya gari. Hatukuongea tena. Njo ile ma 12h sasa balikuyaka bakaniexpliquer, nika comprendre que baliona ile avion balikuwa nasema na njo kwenye balipatia ile accident. Mungu, il est le père des orphelins. Nous sommes forts pas parce que nous ne ressentons pas cette peine, mais juu tunamwaminia. Hatutakosa kitu. Babangu alitumika sana, hatuyakosa kitu maisha yangu yote. Babangu, il était militaire bien sûr, mais hakuna siku tuliressentiraka ile absence ya parents mfamille. À chaque fois que alikuwa anakuya mu vacances à la maison, alikuwa fanya biote pour que les vides que tulikuwa nayo avant akuye ils disparaître. Baloko wangu aba, ils sont témoins. Et ma famille est là, sont aussi témoins. Ma mère, ni bya mingi. Elle était ma meilleure amie. Na sasa tulikuwa tembea mbarabara, balikuwa semaka ni mkubwa na muloko. Babangu, j'étais son enfant chéri, sa fille chérie. Batu yote wanavijua. Hangesema neno mbili wala tatu, haseme jina Aneza. Mutajiuliza pourquoi je suis forte, mais c'est pour honorer mes parents. Habakutuacha nje, balitumika sana, hatukukosaki kitu na hatutakosa kitu maisha yetu yote. Mungu iko na vye vitakosekanaka, Mungu mwalibabeba atabiletaka. Et de toutes les façons tulikuwa na bipataka juu yenjo alikuwa anawapatia avyo. Vya kusema kwa wazazi yangu ni vya mingi, sijui vraiment. Sasa tulikuwa Kavumu, niko njoo alikuwa anakuyaka, nilikuwa mfoyer. Maki à chaque fois que nilikuwa nasikia nouvelle que alifika kunyumba, je savais que je devrais rentrer à la maison et faire tous les jours l'aller-retour pour être à ses côtés. Ni vya nguvu, vya nguvu sana. Nashukuru familia yangu bote ni bambali, me balikuyaka. Et ma famille maternelle nao balikuya, Bakakangu balisema gisi yote vilipitikanaka kwenda Uvira, kurudia, sitabirudilia. Mais quand j'étais à la maison, j'ai pensé, si une fois mon père mourait, machozi gani ndezilia pour que nisentire niko soulagée. Mais par surprise, nilikosa machozi. Mamangu alikuwa anaenda kila siku ananiachia watoto, ananiambia Neza uzareba bana. Problemi kikuwa bakigonjwa mimi nawaambia. Mmeendambia nani? Nilibakia nabo. Alikuwa anaenda mimi anarudia niko nabo, asema Neza merci, tu as gardé les enfants. Niko nabo sitawachaka. Bakakangu biko ndendelea kukua mamabo. Mkwe ngufu, soyez fort. Na shie tushakuwa forte, na wengine washakuwa fort, twabyakiriye. Nous ne sommes pas les seuls orphelins bebanacha. Babangu alikuwa na roho mzuri sana. Elle prenait des autres enfants en charge sans makeshia tutajua. Mais tulibijua siku alikufa. Na niliomba siku alikufaka, nilikuwa sema Mungu nisaidie ni participer kwa maziko. Nimekuona kisi nilifikaka nikaparticiper, vyote vikaisha, nashukuru Mungu. Merci beaucoup.
Asante.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, ndabanza nshima Imana
Nitatangulia kwa kumshukuru Mungu
yaturongoye kuva duhagurutse hano, ninjye wari uherekeje abana
ambaye amekuwa pamoja nasi tuliposindikiza watoto kwenye mazishi.
Twaragiye duhuruka amahoro.
Tumetembea tukafika huko salama.
Ariko tugeze igihe cyo kujya gushingura mwarabyumvishe ibyabaye.
Lakini tulipofika kwa muda wa kwenda kwenye mazishi, mmesikia yale ambayo yamefanyika.
Twongeye kubabara.
Tumehuzunika mara tena siku ile.
Abacu twari turi kumwe
Wengine ambao tulikuwa pamoja
bari bafite ubwoba ngo baraturasa,
walikuwa na hofu ya kwamba tutapigiwa masasi.
Ariko njye sibwo bwoba nari mfite.
Lakini mimi siyo hofu hiyo nilikuwa nayo.
Nari mbabaye ukuntu nagiye gushingura abavandimwe. Nababajwe nuko tutashinguye abavandimwe.
Mimi nimehuzunika kwa sababu sikufika kwa kusindikiza wala kwa kufanya mazishi ya wandugu.
Ndibuka dusubiye inyuma badusubije i Burundi.
Nakumbuka wakati wameturudisha huko Burundi.
Nagize amaso zandarira kubera ko tudashinguye.
Nimesikia machozi nikalia kwa sababu wamenirejesha bila kufanya mazishi.
Umusirikare twari turi kumwe arande barambwira ngo niwongera kurira ndakurasa.
Mwanajeshi ambaye tulikuwa pamoja naye akanitazama akanielezea, ukilia mara tena nitakupiga risasi.
Ambwira ko ababo bari ko baturinda babarashe hapfuye bane.
Akanielezea kwamba wale ambao walikuwa wanawachunga wamekufa wanne.
Ati rero twebwe ntitwaturira ariko wewe amaso uzuyakuye he?
Sisi hatulie, lakini wewe unapata machozi unaitosha wapi?
Turabireka gutyo turagaruka.
Nikaachia hapo tukaendelea.
Turagaruka rero.
Tukarudia tukarejea huko Bujumbura.
Dushima Imana yaturinze tuba twaragaruye abana ari bazima.
Tunashukuru Mungu ambaye ametulinda na kurejesha watoto wangali hai.
Yeah. Hanyuma rero reka nshimire abantu babashimiye.
Najua ya kwamba wamewashukuru, lakini na mimi siwezi kosa shukurani kwenu.
Ndashimira famille zacu z'Abasegege n'Abahayashunga muri rusange.
Ninashukuru jamaa la Wahayashunga kwa ujumla na jamaa la Gasegege.
Ndashimira famille Shikama yose.
Nashukuru jamaa la Shikama.
Ndashimira abavandimwe bavuye Kavumu.
Nashukuru jamaa kutoka Kavumu.
Imana mu ijuru ibaheze umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Mvuze ku byo ababyeyi bacu ngenda bita ababyeyi.
Mimi ninawaita wazazi wangu.
Ntabwo nigeze mbavuga mu mazina rero ndakoresha uko nabitaga kandi muze kubyihanganira.
Sikuwahi kutamka majina yao, nitaendelea labda kutumikisha namna nilikuwa nikiwaita.
Grand frère colonel,
Yeye kanale mkuu yangu,
mukecuru yabivuze yamfashe ndi umwana mutoya.
Yeye mama amesema amenichukua ningali mtoto wa umri wa miaka midogo.
Nari mfite imyaka 13.
Nilikuwa na miaka 13 hivyo.
Bano bana be bari muri maternelle, bari abahungu mu wa mbere, uriya mukobwa ari muri maternelle.
Watoto wake walikuwa kwa Chuo la msingi.
Turabana.
Tukaishi pamoja nao.
Aranyigisha.
Akanifundisha.
Mfata diplome.
Nikachukua diplome.
Ndakomeza n'andi mashuri ya
Nikaendelea kwa chuo kikuu cha university Mpaka nilipokamilisha hapo.
kugeza nsoje. Ndibuka nari nsoje ndi hariya muri campus hariya Karale.
Nakumbuka nilimemalizia hapo Karale.
Arambwira ngo ni kuri gukora muri iyo foyer, ngwino usange hano Kavumu.
Akanielezea unafanya nini, njoni hapa Kavumu.
Maze kuhagera ahita nshakira akazi, ati urira indege ujye gukorera Salamabila.
Nilipofika hapo kanitafutia kazi, nikachukua ndege nikaenda huko Salamabila.
Ariko ngiye kuja Salamabila,
Nilipokaribia kwenda Salamabila, yeye yeye mama Nyamahoro,
Mere Mama Espoir, niyo navuze ati ntabwo mbavuga mu mazina uyu munsi ko ntabwo nigeze mbavuga mu mazina, namwitaga Mere.
mimi sitaweza kutamka jina, nilikuwa nikimuita tu Mere. Mama.
Amperekeje muri aeroport,
Aliponisindikiza kwenye aeroport, Akaenda akilia.
agenda ari kurira. Arambwira, yanyitaga bamudogo.
Alikuwa akiniita ba mdogo.
Arambwira ati bamudogo, ugiye muri Salamabila mu ntambara, niki wabuze mu wanje, wagumye hano ukazashakira akazi hano hafi.
Akanielezea, je, unaenda Salamabila huko kwenye vita, ni nini ambayo umekosa nyumbani kwangu, usiendelee kuishi hapa kwangu?
Urwo ni urukundo yankundaga.
Hiyo ilikuwa inamaanisha upendo, alikuwa akinipenda.
Abantu bose barabizi hano.
Watu wote wanajua hapa.
Yari inshuti yanjye.
Alikuwa ni rafiki yangu. Ndio.
Ndagenda ngarutse,
Nikaenda, niliporudi
ahita yorganiza ubukwe baranshingira.
Akatayarisha ndoa na wakanijengea unyumba.
Maze gukora ubukwe,
Nilipomaliza kufanya ndoa,
ikintu yakoze arambwira ngo uva muri iyo nzu wapanze, mfite inzu yanje, genda wicaremo.
Akanielezea, ondoka kwenye nyumba ambayo umepanga, nina nyumba yangu, enendene na ukaketi kwa nyumba hiyo.
Ndibuka yari ipanzemwo umusoda w'umajoro mugenzi we.
Najua ya kwamba kulikuwa kuna panga mwanajeshi yeye meja.
Ahita amubwira ngo izo faranga arazimusubiza, aramubwira ati kamata franka yako, petit frere ataikala mule.
Ubwo yahise amusubiza amafaranga yiwe, aramubwira ngo fata amafaranga yawe kuko murumuna wanje agiye kujumu.
Ni byinshi novuga.
Ni mambo mengi ambayo ninaweza kusema, lakini kwa sababu ya muda ni hatuwezi kuyamaliza.
Batubwiye ngo duhine amajambo, sinokomeza kubivuga, ni byinshi. Bari inshuti zanje.
Walikuwa ni marafiki wangu kabisa.
Mere umunsi bahaguruka,
Mama siku walipoondoka huko,
twari kumwe na mama Merewe mu rugo.
Tulikuwa pamoja na mama Merewe nyumbani.
Batereka ibyo kurya ku meza ko turi batatu turasangira.
Wakaleta chakula, sisi sote tukachangia.
Aravuga ngo hapana, ngo we tuchangie kusahani moya.
Aravuga ngo wereka turasangira.
Turasangira, ndabaherekeza mu mujyi baja kugura ibintu byitegura byo kwitegura bagiye.
Tukachangia naye, nikamsindikiza hapo mjini kwa kununua vitu ambavyo vya kuandaa safari ya kwenda huko.
Noneho nagira ngo musezere, akambwira ngo bakia kwanza, ngo chunga kwanza tuongee.
Nilikuwa nikitafuta kumuaga, ananielezea ati banzureke turaza kuganira.
Kugeza igihe bato yabasize uwo munsi ntibagiye, niba mwabyumvise. Ntibagiye, bato yamusize ari kuganiriza hafi inshuti ziwe zose.
Mpaka saa mashua iliwaacha kwa kuwa tulikuwa tukizungumuza, akabaki siku hiyo akwenda.
Mere yari inshuti yanjye cyane.
Yeye mama alikuwa ni rafiki yangu kabisa.
Ikintu naburaga ahubwo namucagamo ahubwo ati akambwira ngo ndakwambira mukubwa yako kupatie franga.
Kulikuwa inafika wakati ninaishiwa na kitu fulani, akacha kuruhanda akavuga ati ndabwira mkuru wawe guheza amafaranga.
Ibintu badukoreye ni byinshi cyane.
Mambo ambayo wametutendea ni mengi zaidi.
Sinobibwa ngo mbirangize.
Hatuwezi kuyamaliza.
Imana ibaheze uruhuko ridashira.
Mungu awape pumziko njema.